Najua nimekuwa peke yangu for so long, so nimeona enough is enough. Wacha nitoke nje.
Eh, baridi ya Nairobi inakusumbua? Hmm?
Inanilemea sana.
Unasema Julai hivi baridi ikakunyorosha,
Wewe wasema kidogo.
mwezi wa 8 ikakunyorosha, mwezi wa 9 ikakauka.
Hivyo hivyo.
Saizi umeamua utafute mchumba, si ndio?
Imebidi.
Vile umesema unatafuta mchumba, quality zako za mwanaume ni gani?
Okay.
Ungependa mwanaume anakaaje? Ama ana tabia gani? Ama ana mienendo gani?
Okay. Sawa. Mwanaume mwenye namtafuta, nataka mwanaume mwenye ataniheshimu mimi kama mwanamke.
Mhm.
Najua hii 21st century wanawake bado wanadharauliwa sana. Sasa mimi singependa nipate mwanaume mwenye atanidharau. Nataka mwanaume mwenye ataniheshimu kama mkewe ama mchumba wake. Mwanaume mwenye tunaweza badilishana mawazo.
Mhm.
Akisema, akiwa na kitu ama akiwa na wazo fulani, anaweza niambia, "Hey, mpenzi wangu, nilikuwa nafikiria hivi, unaona tufanyeje?" Na mimi pia nitatoa maoni yangu, nione, okay, tuende nalo ama tusifanye.
Mhm. Mhm.
Mi pia nikiwa na yangu, nikuelezee, utanielewa, utasema tufanye ama tusifanye. Yaani tuwe tukielewana, mtu mwenye atanielewa,
So unataka mtu understanding, open minded. Mhm.
mwenye ataniheshimu, mwenye atanipenda jinsi nilivyo, na mi pia nitampenda jinsi alivyo, as long as ananipea ile heshima yangu, na mi nimpe heshima ya kwake.
Mhm. Na mwenye ana kakitu,
Kakitu aje?
mwenye hayuko financially stable.
Okay, hapo kwa financial, wacha tuseme hivi. Ikiwa wewe umeamua kutafuta mchumba,
Mhm.
it means ushajipanga.
Uko na kakitu, uko ushajipanga.
Sababu huwezi amka tu siku moja useme, oh, mi naenda kutafuta mchumba huko nje. Ilhali hata we mwenyewe washindwa utakula nini hapa kwako.
Mhm.
Sasa ni kama
So unataka mtu mwenye already anajua kujimanage kwanza, ako na finance zake.
yeah, hata kama hana ile kiwango cha juu cha hela, lakini at least ako na kitu.
Mhm. Eh.
Akileta sukuma, mi nilete tomato, tunapika tunakula.
Na ile siku yenye huyu mwanaume umeshampata, kuna bidii zake, kuna mali zake, hata kama ni kidogo, lakini wewe kuna siku sasa kumekauka.
Mm. Mm.
Utafanyaje ikifika part kama hiyo?
Ikifika hapo kwa sababu wajua
Mm.
hatuwezi kuwa nayo kila siku.
Ehe.
Kuna siku tutakosa.
Mhm.
Na mimi nitakuelewa.
Sawa, nikikwambia saizi nimekupenda na niko tayari kufungisha ndoa,
Mhm.
niko tayari tufanye harusi.
Harusi, hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama kutakuwa na hiyo chance, niko sawa.
Uko sawa na hiyo chance?
Mm.
Okay.
Kama kutakuwa na hiyo chance ya kufanya harusi yani.
Mm. Unaweza taka kuwa na watoto wangapi?
Watoto, italingana wewe unaweza perform aje.
Eh. No, watoto wanakuja na ile baraka. I don't think ni performance sana sana.
Ni performance inachangia pia. Unaweza kaa tu hapo lakini unaweza kaa tu hapo lakini hakuna.
Performance inachangia. Eh.
Eh. Ah, nikuulize swali.
Okay. Eh, niulize.
Uhusiano wako wa mapenzi ikoje yani?
Mi ni mtu napenda. Mi nikiamua kupenda napenda. As in, kupenda kwangu pia ni kama art.
Okay.
Unajua?
Mm.
Mi naifanya inakuwa kama art. Kitu itanifanya nikuwe excited. Unaona? So mimi kaa nikupenda ni mtu napenda nikupeleke ma vacations, adventure, twende sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mapenzi si kitu mkishapendana inabaki ni hivyo.
Okay.
Kuna ile ma spice, unajua? Lazima niangalie nini, kama umeniambia sasa unapenda kuswim, so lazima tuende tufanye adventure za kuswim, tujieke mpaka swimming competition pale, ushaona?
Okay. Sawa.
So lazima ni spice mapenzi na vitu kama hizo. So mi mapenzi ikai tu ati nikishakupenda ndo hivyo alafu tunakaa.
Swali la pili.
Ehe.
Uko na ex?
Ex by now nani anakosa ex jamani? Karne 21.
Hampigiani simu?
Uh-uh.
Okay. Kwa hivyo
Unajua ex ni kama project yenye imefail. So you can't go back to a project yenye imefail juu there's nothing good unaweza pata huko, unaona? Ukikutana na ex wako saa hizi bado mnaweza catch up.
inalingana ni nini ilitukosanisha.
Mimi ukishakuwa ex, just from the suggestion ya ex, ex ni out. Ex is a bad example.
Okay. Wajua wengi wao wanasema hivyo, lakini ukishakuwa na msichana mwingine, yule ex anarudi, mnaanza alafu unasema, oh, ni rafiki wangu tu wa kawaida.
Anarudi apitie mlango gani?
Sasa mwanza kuongea, oh, sahii tuseme umepata msichana mwingine, yule ex wako, ehe, yule ex wako asikize uko na msichana mwingine, aanze kukutext.
Anarudi apitie mlango gani? Yes. Kwa mfano wewe, ehe. Ehe, ehe.
Sasa unajua itafika time mi pia nitaziona, sikiza, nitaona hizo text ndio nikuulize kunaendaje huku, alafu uje niambia, oh, she's just a friend, sijui nini nini, hakuna kitu kati yetu.
Basi atakuwa ehe. Ehe.
So hiyo haiwezi tokea
Unajua mimi niko transparent sana na simu yangu yenye hata tukianza kudate naweza kuachia simu yangu ushinde nao the whole day.
kweli.
Yeah.
Okay.
Unaipata?
Sawa.
So mimi sina noma ati na simu ati, lakini nakwambia mimi nikipata mahusiano siwezi deal na ex. Unaelewa?
Okay, sawa, nimekusikia.
Ex is a bad example, so I don't deal with ex.
Nimekusikia basi.
Ushaona? We deal with fresh projects, new projects.
Okay.
Na napenda dimples zako.
Asante sana.
Very natural.
Asante.
So nikuulize pia wewe. Hujadate, umedate kwa miaka ngapi? Ama I mean umekaa single for how long?
Mwaka na nusu.
Kwa mwaka na nusu. Wewe bado uko fresh.
Hakuna kitu fresh hapa.
Wewe sasa ndio ukipata namba X unarudi mbio sana wewe.
Hapa.
Eh?
Ndio maana nilikuwa nakwambia na bado narudia, inalingana nini ilitukosanisha.
Oh, kwa hivyo unaweza acha room ya kucommunicate.
Hapana.
No, 1 year is just yesterday.
Si yesterday.
Ah, it's just yesterday.
Sasa si mtu alisha move on. Mi bado niko hivi. Sasa inakuwaje?
Wewe ukapata hiyo namba vile na vile nakuona hivi.
Hakuna.
Wewe mnaanza communicate vizuri, WhatsApp, WhatsApp, nini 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 nini.
Hakuna.
Yes.
Huwezi communicate na mume wa mtu.
Ah, nice.